Shimo, tutamzika humo, tutamsahau, kwani ni kitu gani? Anasema wakati anayazungumza hayo, nami nilikuwa ninayasikia. Nikasema hivi, kumbe niko katika sehemu ya hatari na hakuna usalama kiasi hiki. Moyoni mwangu, anasema Nchagwa, moyoni mwangu niliwaza na kusema, hakika hapa nilipo nitaondoka kwenye hii familia, nitaondoka, nitaondoka kabisa na kuelekea kusikojulikana. Anasema nilisema kabisa nitaondoka, nitatembea tu, nikikutana na nyumba nitaomba hifadhi, lakini nitauliza tu sehemu ya kufika nyumbani kwetu, nikiamini kwamba kuna siku moja nitafika nyumbani. Anasema hayo ndio ilikuwa mawazo yangu kwamba nitoroke, niachane na yale mateso ambayo nimeendelea kuyapata katika ile familia. Anasema nakumbuka baada ya yale mapito, kuna baadhi ya vidonda vilikuwa vikubwa, vikaendelea kuwa vikubwa na vikaoza kabisa. Lakini wakati na vidonda vikubwa vinauma, vinaoza, bado niliambiwa niendelee kupeleka mifugo machungani. Anasema nilikuwa napeleka mifugo, nikifika nalala tu na wala nilikuwa siipeleki mbali. Nakaa, baada ya muda narudi na wakawa wananiambia hapana, hii mifugo inaonekana haijashiba. Leo ng'ombe hawajashiba, mbuzi hawajashiba, inaelekea unawapeleka hapa maeneo ya jirani sana. Anasema niliwaambia kwa sasa pori limekauka, hakuna mimea ya kutosha kuhakikisha kwamba wanashiba vizuri. Kwa naombeni munisamehe, na kwa sababu ninaumwa nikijisikia vizuri na nikapona vizuri, nawahakikishia kwamba nitahakikisha kabisa kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Anasema nakumbuka baada ya maneno hayo, siku hiyo sikupigwa kabisa. Nilikula chakula. Baada ya kumaliza kula chakula, yule dada akasema mume wake atakuja kumfuata kesho yake, na akija kumfuata, kwa sababu mimi ni mlezi wa watoto, itanilazimu nirudi naye kwa ajili ya kuendelea kumlea yule mtoto. Kweli kesho yake mume wake alifika, akaja kutuchukua na tukarudi, baada ya kuomba na msamaha, kuzungumza kwa kirefu mambo mengi na mama. Lakini yule mwanaume akamthibitishia mama yake na yule bosi wangu kwamba huyu binti hahusiki chochote, mwanao ana mdomo sana. Yaani mwanao ana mdomo, mwanao ana roho mbaya. Unawezaje ukapika chakula na ukamnyima mtoto wa watu ambaye anafanya kazi zote na anapika chakula chenyewe zaidi ya siku mbili? Maana yake anatengeneza mazingira gani? Anatengeneza mazingira ambayo siku moja huyu binti akipata wajanja anaweza akatuua na sumu. Kwa hiyo hicho tu ndio kitu ambacho mimi binafsi kilikuwa kinanishtua kwamba ukiona unaishi na binti wa kazi nyumbani, mmeshindwana, mlipie nauli arudi nyumbani kwao. Lakini akiendelea kubaki na unaendelea kumtesa, maana yake anaweza akafanya hata tukio la kuua watu hapo nyumbani kwa sumu na ikawa mbaya sana. Anasema hayo ni maneno ambayo nilikuwa ninayazungumza, ninayasikia yule baba ambaye ni mume wa yule bosi wangu akiyazungumza kwamba sio rahisi uishi kwa kumtesa msichana wa kazi afu ukategemea mengi mazuri kutoka kwake. Tuliondoka tukarudi mpaka kwenye kale kamji kadogo, maisha yakaendelea. Yule baba alikuwa likizo, na zile wiki mbili za likizo zilikuwa ni nzuri sana. Yule baba aliniletea dawa mbalimbali nikameza. Baada ya kumeza dawa mbalimbali, maisha yakaendelea. Haikuwa rahisi sana, lakini nilipambana na maisha yakaendelea. Anaendelea kunieleza mambo mengi sana Nchagwa, na uchungu mwingi, mapito, machozi ambayo aliendelea kuyapitia alipokuwa katika ile familia ya yule mama ambaye alikuwa anamwambia siku zote kwamba wewe bwana, nataka siku zote ujue kwamba mimi wewe nimepewa wote wote, wazazi wako wamekugawa kwangu, wala hawakuhitaji na wala hawana mpango wowote na wewe. Kwa hiyo siku zote ukikaa kwenye maisha yako, jua ukifa tutakuzika, ukipotea umepotea, lakini kwenu hawakutambui wala hawana mpango na wewe, kwa sababu wazazi wako ambao ni baba na mama hawakuhitaji kabisa na wanakuchukia. Zawadi ilinishangaza sana, sikuamini kwa nini ameniletea zawadi kubwa na nzuri namna hiyo. Kwenye maisha yangu sikuwahi kupata zawadi nzuri na kubwa ya kiwango hicho. Anasema Nchagwa, anasema lilikuwa gauni zuri sana, lilikuwa gauni zuri, vilikuwa ni viatu vizuri sana.
Nakumbuka yule baba alinipa vile vitu kwa uwazi tu, na baada ya kunipatia vile vitu alimwambia mkewe aniangalie vile ambavyo nimependeza, na alisema amependeza, lakini angekuwa na mvuto zaidi pengine angependeza zaidi, lakini kwa sababu ni binti mwenye sura mbaya na muonekano, naona kawaida tu, kawaida sana, wala sio chochote cha ajabu. Anasema yule mume wake alicheka akasema, unajua katika vitu ambavyo mke wangu sielewi, yani unaweza kweli wivu huyu binti tu, binti wa kazi ambaye anafanya kazi kwako, unaweza ukamwonea wivu kiasi hiki? Yule mama ambaye ni bosi wangu alimwambia mume wake, ushaanza, nishakwambia mara nyingi na kuona kama vile kuna hisia ulizonazo dhidi ya huyu binti. Ole wako, nikisikia ama nikihisi chochote na kuhakikishia utamkuta huyu binti nimemuua, nimemkata, na nakupa supu yenye, kwa sababu wanaume ni watu ambao huwa hamtulii, hamtulii kabisa, na mna mambo mengi sana. Sana Liz Max Limited pamoja na Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God. NCHAGWA anasema niliendelea kuteswa, niliendelea kupigwa na nguo ambazo nilipewa na yule baba alininyang'anya. Akaniambia huwezi kukaa na nguo nzuri kama hizi, huna hadhi, huelekei wala hufananii kabisa. Anasema yale mateso yaliendelea, na kwa sababu ya kutokupata chakula cha kutosha nilijikuta tumbo likiwa linavimba. Kwa na njaa siku moja siku mbili ilikuwa ni kawaida sana. Si kwamba chakula kilikuwa hakipo, chakula kilikuwa kipo na nilikuwa napika mwenyewe. Siku moja nikiwa jikoni nakumbuka alinifuata yule baba na kuniambia, sikiliza nikwambie mwanangu NCHAGWA, nakwambia kwa roho safi kabisa, huyu mke wangu ni mvivu sana. Mara zote amekaa sebuleni anaangalia video, mara zote yuko chumbani amelala. Ukiwa unapika hakikisha umejipakulia chakula, umekiweka pembeni, kimepoa vizuri. Wakati umempelekea dada yako chakula chumbani, nenda popote pale uende ukale chakula. Chukua ile bakuli la chakula, tia kwenye ndoo ya maji, beba ndoo kama vile unaenda kuchota maji, ule huko huko. Vinginevyo nakwambia utakufa njaa. Mke wangu ana roho mbaya sana, si wa kubadilika leo, si wa kubadilika kesho. Nadhani wewe ni shahidi na uliona jinsi ambavyo tulitengana kwa muda mrefu, karibu miezi 3, lakini amerudi hajajirekebisha. Huyu mke wangu ana roho mbaya, utakuja ufe na acha nipeleleze nijue kwenu wapi, nihakikishe kwamba nakupakiza basi urudi kwenu. Anasema alimwambia asante sana baba, asante, nashukuru sana baba yangu. Yule baba mwenye nyumba alikuwa ni mtu wa roho nzuri sana. Maisha yangu na pita pita za maisha yangu, ndio mtu wa kwanza ambaye nilikutana naye mwenye roho nzuri sana, roho nzuri mno. Hata mpaka leo kwenye maisha yangu naweza nikashuhudia yule ndio mtu pekee ambaye alikuwa na roho nzuri ukilinganisha na wote ambao wamewahi kupita kwenye maisha yangu. Alinijali, alinipenda, aliniheshimu kama mwanae, hakuwa na tabia mbaya, lakini pia alinihudumia kwa roho safi kabisa kama mtoto wake wa kumzaa. Ule ushauri wake niliuchukua na nikawa nahakikisha mara zote ninaiba chakula, ninakula ili kwamba nisije nikafa njaa kwa namna yoyote. Dada alikuwa anakula, akibakisha ananiambia kilichobakisha ndio uende ukale. Kwa wakati mwingine anabakisha chakula kingi, wakati mwingine anabakisha chakula kidogo, wakati mwingine habakishi. Na ikitokea hajabakisha basi mimi nashinda njaa, wakati mwingine nalala na njaa. Maisha ni safari, msikilizaji. Watu wanapitia milima na mabonde na mambo mengi sana, lakini ikitokea mtu anapitia mambo magumu namna hii kwa kusababishiwa na mama yake mzazi ama baba yake mzazi ama mlezi, pengine baba na mama wamefariki, mtu anaishi na mlezi wake, haya ndio anafanyiwa ama amefanyiwa. Ama pengine kuna mtu yuko kwa bosi wake anafanya kazi, lakini ananyimwa chakula, anapigwa, analazwa njaa, anashindishwa na njaa. Si sawa. NCHAGWA anasema nilipitia mapito makali sana, lakini baada ya muda dada yangu yule ambaye ni dada ni bosi, kwa sababu aliniambia nisikae nimuite mama, sina hadhi ya kuwa na mtoto, yaani sina hadhi ya kuwa na mama kama yeye.
Na wala yeye hawezi kuwa na mtoto mchafu, mbaya, mwenye tabia chafu kama mimi. Tena alikuwa anafikia mahali ananiita kahaba, ananiita mchawi. Ilikuwa maneno yote ananiita, ananiambia toka umekuja kwenye familia hii, kila mara mume wangu anakuzungumzia wewe ni mchawi, kwa sababu nikikuangalia si binti mwenye mvuto, nikuangalia wewe sio mzuri, nikuangalia ni mchafu. Lakini kila wakati mume wangu anakuzungumzia, ina maana kwamba wewe binti ni mchawi. Unateka hisia na fikra za mume wangu, na nakwambia kuna siku nitakuua. Anasema hizo kauli na hayo maneno yalikuwa yanajirudia mno mara nyingi sana, mara nyingi mno yalikuwa yanajirudia, na hiyo hali ilikuwa inaniumiza sana. Kupitia Lizzy Ulomi Official Instagram account unaweza ukaendelea kunifuatilia hapo ukatupata mubashara, lakini kule Lizzy Ulomi TV YouTube unapata nafasi ya kupata simulizi iliyopita ya Debora na pia sehemu ya kwanza ya jana na ya leo ya simulizi ya ndugu yetu Nchagwa. Anaendelea kutueleza mengi Nchagwa, lakini anasema kuna siku yule baba ambaye ndiyo baba mwenye nyumba, mlezi wangu, aliniambia nipange nguo kwa sababu ni kama vile amemsikia mkewe akimwambia kwamba sehemu halisi mimi nakotoka ni wapi, kwa hiyo anatamani anitoroshe. Anasema nilifurahi mno kutoroshwa kuelekea nyumbani. Nilimwambia si lazima unitoroshe nielekee nyumbani, hata nikiwa mbali sana na hapa hamna shida, nitaenda kutafuta kazi ya kufanya. Nikipata kazi ya kufanya, ninaamini maisha yangu yatabadilika na hayatabaki kama yalivyo. Yule baba aliniambia tulia tu, tulia, kwa sababu mimi naamini kuna vitu ambavyo Mungu anaenda kukuvusha. Ninaamini hutabaki kama ulivyo kwenye maisha yako, kwa sababu Mungu atakusaidia kwenye maisha yako siku zote. Ukipitia changamoto, mkumbuke Mungu, mtangulize Mungu. Lakini pia ukipitia mema na mazuri, mkumbuke Mungu, mtangulize Mungu. Kwa maana hiyo nataka nikuambie tu mwanangu kwamba ukipitia mazuri, ukipitia mabaya, mtangulize Mungu kwa kila hali. Msikilizaji, ni saa 1:17. Hii ni simulizi ya ndugu yetu Nchagwa. Kesho nayo ni siku, ninaamini kuna mambo mengi zaidi utaendelea kujifunza na utaendelea kuyapata katika simulizi hii tamu ya kusisimua, lakini iliyojaa machozi mengi sana. Unajua kuna nyakati ambazo ukiteswa na mtu baki kama vile unapata uchungu, lakini ukiteswa na mzazi wako wa kukuzaa watamani ardhi ipasuke. Maanake yote yakikushinda duniani, sehemu pekee ya kuikimbilia ni kwa baba na mama. Lakini ikitokea ambaye anakutesa kwenye maisha yako ni mzazi wako, nadhani unakuwa huna pa kukimbilia kabisa. Unaona kama dunia imekushinda na imeshindikana. Bwana Zungu, hapo ndipo tulipoishia siku ya leo bwana.
Ni darasa tosha. Watu wanapitia magumu sana yalikuwa mengi,
Yeah.
na wewe ukila ugali maharage inabidi ushukuru Mungu, ukiamka vizuri inabidi ushukuru Mungu. Lakini Nchagwa jana nimemuona,
Yeah. Alikuja hapa Praise Power.
na baada ya kumuona sikutegemea kama ndo yule ambaye tia haya.
Ameyapitia haya. Yeah.
Na msikilizaji, niseme tu ya kwamba bado tupo sote na hii story itakuwa inaendelea siku ya kesho, na pia kama ndo kwanza unajiunga nasi katika hii story, basi kesho pia nitakukumbusha namna ambavyo imeishia,
Tumeishia hapa. Mzee wa kumbukumbu.
alafu nitaendelea.
Mzee wa mafaili. Anaitwa Zungu la Daa au Maji.
Maji ya
Akikwambia tafsiri ya maji mwenyewe utaipenda. Anakuambia usipoyaoga
tayanywa tu.
utayanywa tu. Msikilizaji.